Kwa majina naitwa David Malwila. Nimetoka hii halmashauri ya mji wa Kibaha ambapo sasa hivi ni Municipal Council. Mimi ni mratibu wa mikopo hapa halmashauri, na kwa kweli nimekuja kwa ajili ya hii kutoa tu utaratibu mzima wa utoaji wa mikopo katika halmashauri yetu hii ya mji wa Kibaha kwa hili kundi maalum la walemavu, ambapo tumewaelezea tu taratibu mbalimbali na namna ambavyo wanaweza wakaweza kuomba hii mikopo, kupata hii fursa ya mikopo, kwa sababu tunatoa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa uwiano wa 4% wanawake, 4% vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Hivyo basi kwa mwaka huu wa fedha tumeshaweza kutoa kwa makundi haya ya watu wenye ulemavu, na pia kwa mwaka huu tulioanza Julai tutaendelea kutoa mikopo hii, na ndio maana nimekuja kuwahamasisha ili waendelee kuomba hiyo mikopo, kwa sababu bado tuna fedha nyingi tu kwa ajili yao ili waweze kuchangamkia hizi fursa za mikopo.
Japo hata kwa ufupi, kwa watu wenye ulemavu, labda vigezo viko vipi kwa mtu mwenye ulemavu ili aweze kupata mkopo huu?
Sana sana tu yeye anatakiwa tu awe na shughuli ambayo anaiombea ule mkopo, pia awe na namba ya NIDA na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa anakoishi. Hicho ndio kigezo kikubwa.
Na vipi katika mikopo hii, ina riba au haina riba?
Mikopo hii haina riba, ukichukua kiasi chochote kinarejeshwa kama kilivyo, hakuna riba yoyote.
Labda muda wa kurejesha upoje, labda ni miezi au ni mwaka?
Mkopo inategemeana na kiwango cha mkopo aliochukua. Mikopo kuanzia chini ya milioni 10 ni mwaka mmoja, kuanzia milioni 10 kwenda mbele mpaka milioni 20 ni miaka 2, zaidi ya milioni 20 ni miaka 3 na kwenda mbele.
Na mikopo hii ni special tu kwa watu wenye ulemavu au na watu wengine ambao hawana ulemavu?
Hii mikopo wanapokea wote kwa makundi yote, kama nilivyosema, makundi ya wajasiriamali wanawake, vijana na pia na watu wenye ulemavu.
Neno la mwisho, labda kuna watu wengine hawajafanikiwa kufika hapa katika mkutano huu, hasa watu wenye ulemavu. Una neno gani la mwisho hasa kwa watu ambao wengine hawajafanikiwa kufika katika mkutano huu wa leo?
Kwa kweli mimi nawahamasisha tu wasikae, kwa sababu ulemavu sio kushindwa. Wanatakiwa wafike, wachangamkie hizi fursa, kwa sababu hii 10% tunaoitoa ni mapato. Katika mapato yanayotokana na halmashauri, 10% inatengwa kwa ajili ya makundi haya, na katika makundi haya 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni fursa kwao kuweza kujikwamua kiuchumi kupitia hii mikopo, na wajitokeze kwa wingi, na kama hawana uelewa wowote wafike kwenye ofisi ya kata husika, kuna afisa maendeleo atawapa maelekezo.